Watoto ambao walikuwa werevu sana wakiwa shule, lakini wakati walifika kufanya mtihani ya mwisho ya form 4 walianguka. Si ati walikuwa wajinga, walikuwa werevu, lakini kuna mtu alienda akachukua akili zao akasema, "Huendi mahali." Haleluya. Amen. Hata wewe sio kwamba wewe ni mjinga, wewe ni mwerevu. Uko na idea nzuri nzuri, lakini huwezi implement hizo ideas. Wakati unaanza kuimplement, kila kitu inabaki tu hapo. Ni kwa sababu umefungwa miguu, umefungwa mikono. Na leo nimekuja kutoa hiyo nyororo. Nataka nikupeleke viwango vingine.
Yes.
Wale ambao walikuwa hapa jana, mliona ile deliverance tulifanya? Yes. Na kuna pepo tulipata hapa, huyo dada sijui kama ako hapa. Dada simama. Ile pepo ilikuwa mbaya mpaka ulinipiga makofi. Nikasema na mimi nitakupata leo upate pia yangu moja. Haleluya. So watu wanaweza fungwa viwango hivyo. Yeah? Na Yesu akasema kwamba adui wa binadamu ni nani? Yeah? Na sio mwanadamu, ni yule yule wa nyumba yako. A man's enemies are those from his own household. Matthew chapter 10 verse 36. Adui wako ni ule wa kwako, sio wa mbali. Sasa mimi nimetoka kule Isongo, hapa Shanda nitakuonea wivu ya nini? Kwa nini nianze kuroga? Lakini yule ambaye amezaliwa naye kule kwa hiyo boma ambayo umeoleka, yule ambaye mnafanya naye biashara, yule ndiye adui wako, sio mtu wa mbali. Haleluya. Kiswahili akasema kwamba kikulacho kiko tu karibu na wewe. Ukirudi nyumbani, yule mtu anakuja anakusalimia, anakuambia, "Hey, tumekumiss, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu wa maana kwa hii boma." Anakuambia, "Unajua mimi siitishangi mingi, mimi ni 20 tu, mimi ni 50 tu, hiyo 50 ndio inaenda kumaliza." Haleluya. Anakusifu hapo, unasema, "Hey, kumbe napendwa kwa hii kijiji." Kumbe hiyo pesa ndio inaenda kumaliza wewe. Sasa lazima tuwe werevu kama watoto wa nyoka. Niliposhuka Kisumu kwa ndege nikikuja, nilienda nikatoa pesa. Na nilipotoa hiyo pesa, nikaingia kwa gari, nikaambia wale sons and daughters nilikuwa nao kwamba simamisha gari kwanza, nataka niombee hii pesa. Nikaombea pesa, nikaitisha moto, nikaweka ndani. Nikaambia Mungu kwamba yeyote ambaye nitapatia hii pesa na afanye uchawi, kama ni madhabahu ya nyoka, kwanza nyoka itangulie kufa, alafu hiyo mtu akuwe paralyzed, watoto wake wakuwe paralyzed, na ile uchawi alikuwa amenifanyia imrudie mara saba. Haleluya. Unajua lazima ukuwe mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikakuwa na wazee wanakuja kutembea kwa boma. Walikuwa wamekuja kunitembelea, tuko na chama ya boma. Wakasema, "Wacha tupeleke kwa hiyo." Na Mungu akaniambia kuna wazee watatu wamejipanga, wanataka kuonyesha kwamba hao ndio walizaliwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua my sons, nikamwambia kwamba wacha tufanye jambo hapa. Ile mbuzi ambayo tutawachinjia, wacha tuiombee na tuipake mafuta. Ile unga ya chapati wacha tuombee. Ile sukari watakunywa, wacha tuombee. Na maji watakunywa, wacha tuombee. Na yule ambaye atafanya uchawi mahali hapa ikamrudie. Mzee wa kwanza wakati aliingia amevaa suti. After kunywa tu chai, aliharisha kwa nguo mahali alikuwa amekaa.
Hey, thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Alihara mahali, niliona tu wazee wanakimbia mbio, nashangaa nini wanakimbia nini. Kuuliza wanasema huyu mzee alikuwa amekaa amejiharisha tu. Mpaka leo amepelekwa hospitali hajarecover. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine tu tumekaa kidogo ndio amemaliza kula kaugali, ameanza kukimbia kwa choo. So lazima mkuwe werevu. Yeah? Unajua wachawi wanafanya mambo. Na tusikalie tu masikio yetu, tukuwe werevu. Haleluya. Ukiwa kwako na mtu unajua mtu anakuja kutembelea, unajua huyu mtu ni mchawi. Tafuta ka anointing oil, weka kwa mlango. Ambia Mungu akikuja na madawa yake iishie hapo kwa mlango.
Yes.
Haleluya. Hey, wanadamu ni wabaya. Kuna mmoja anakuja kwako, anakuambia, "Mimi nitakuwa nakunywa maziwa ya ng'ombe yako." Hiyo maziwa amepanga vile anaenda kufanyia ng'ombe. Si upake ng'ombe yako maziwa, mafuta. Ambia Mungu, maziwa ambayo itatoka kwa hii ng'ombe, kama itapelekwa kwa uchawi, hiyo mambo ibackfire. Akipeleka huko unapata mambo yao ni, unajua, I'm telling you the basic because hiyo ndio mnaishia huko. Nyinyi mnaishi huko nyumbani, hiyo ndio mambo iko huko. Haleluya. Shamba yako unalima kila siku, hakuna kuvuna. Leta shamba kwa madhabahu, ambia Mungu nimeleta, ambia mtumishi wa Mungu, nimeleta udongo yangu hapa na nataka uniwekee mafuta kwa hii udongo. Nimeleta na hii sadaka. Mchungaji akuwekee mafuta kwa mchanga na urudishe kwako. Ambia Mungu kama kuna vitu zimepandwa hapa, kama kuna uchawi, kuna mitishamba, kwamba nisikuwe navuna hapa.
Vile naweka mchanga iko na mafuta, hizo vitu zisichomeke. Utavuna mahindi. Haleluya.
Amen.
Msikae tu kama watu ambao hawaelewi hii maneno. In the prophetic kuna vitu zinaitwa prophetic actions. Haleluya.
Amen.
Kama hujui hiyo maneno, utapigwa. That's why hii generation ni generation ya prophetic, sio generation tu ya kawaida. Amen. Kwa nini wanaogopa nabii? Because nabii anakuanga na prophetic actions. Haleluya. Amen. Na kuna kitu inaitwa prophetic instructions. Ukikuja kwa nabii akwambia kwamba nenda uniletee hii, niletee, uniletee, usianze kumuuliza ni ya nini. Wewe enda ulete tu. Haleluya. Amen. Na ufanye vile anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unakumbuka the mother of Jesus, Mary? Wakati walienda kwa ugeni mara ya kwanza, ametembea na mtoto wake Yesu. Wakaenda kwa sherehe. He preached a very small sermon. Aliita watu akawaambia kwamba whatever he tells you to do, just do it. A very short but powerful sermon. Obedience is better than sacrifice.
Yes.
The answer to your problem is in obedience to instructions of God. Hallelujah.
Amen.
So wakati unakubali maagizo na unafanya, lazima jambo litatendeka.
Amen.
Mary alihubiri akasema kwamba whatever he tells you, do it. Na Yesu akawaita akawaambia kwamba enda mchukue mapipa ile iko na maji chafu yenye watu walikuwa wanaosha nayo mikono, mlete. Wengine wenu mngesema kwamba this is a false prophet. Huyu ni nabii, huyu ni mganga, hata si nabii. Maji ambayo watu wamenawa mikono, tutengeneze nayo pombe? Hakuna, haiwezekani. Na watu wakunywe. Alisema nenda mlete hiyo uchafu, hiyo maji machafu watu walikuwa wanaosha mikono ndani. Na wakaleta hiyo mapipa. Na walipoleta hiyo mapipa akasema sasa anza kujaza hivi. Walipojaza akaambia enda muonje. Wakapata kwamba ile pombe ilikuwa ya kwanza, hata hii ya mwisho haifikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao ni wanywaji waliokuwa wanakunywa pombe wakasema, "Ai, pombe ya kwanza inakuanga mzuri, ya mwisho inakuanga maji. Mbona ya mwisho ndio imekuwa tamu zaidi?" Kwa sababu walifuata maagizo. Wakati unajifunza kufuata maagizo, maisha yako inakuwa tamu. Haleluya. Amen. Sio wale watu mtumishi wa Mungu anasema enda ufanye hii, ufanye hii, unaenda kulalamika. Mnaanza kufanya mkutano mdogo pale nje, mnasema, "Ah, siku hizi huyo mtumishi wa Mungu ni pesa tu anataka." Usipotoa pesa utainuliwa aje? Ya? Wengine wenu mtu aliuza ng'ombe, akakata miti yote kwa boma, akaenda pale hapa tu Mumias, akaenda kuona Shifuma ama master. Akamwambia kwamba niko na ndugu yangu mmoja kule ananisumbua. Haleluya. Alienda akaweka sadaka kwa madhabahu ya waganga. Na alipoweka kule sadaka, nini ilifanyika? Wewe mambo yako ilianza kwenda wapi? Wanajua. Unajua Biblia inasema kwamba the children of this world in their wisdom, they are wiser than the children of light. Yaani tumekuwa pumbavu, tumekuwa wajinga, watoto ambao ni wa nuru. Kwa sababu wale wa dunia wanaelewa, wanajua kwamba nikitaka hii kitu ishike, lazima nipeleke sadaka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe uko tu, wewe unasema tu mimi nitaomba, I'm a prayer warrior. Praise the Lord, the name of the living God. Kuna mahali hata maombi haihitajiki, ni sadaka itakunenea.
Oh, yes.
Sadaka itakuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mjue mkuwe watu wa kutoa sadaka kwa madhabahu. Ukiona kuna jambo linakusumbua, ambia Mungu, naenda kudedicate, naenda kutia wakfu. Haleluya. Amen. Watoto wako, kama uko na watoto sita, ambia Mungu, mimi watoto wangu nitadedicate na shilingi 1000 moja, 1000 moja, wote sita, na uwalete hapa. Mganga akituma kitu inaendaga tu inafika inarudi. Maana washakuwa dedicated kwa madhabahu ya Mungu. Wewe ni lini udedicate watoto wako kwa madhabahu? Ukasema kwamba watoto wangu leo nataka nidedicate masomo yao, nataka nidedicate maisha yao, nataka nidedicate ndoa zao mapema. Sisi tumesumbuliwa na ndoa sana. Mtoto wangu hatasumbuliwa vile mimi nilisumbuliwa. Unaambia Mungu, hiyo roho ya kuoleka na kutoka kwenye ndoa ninaimaliza. Mtoto wangu akiwa mdogo hivi, namdedicate kwa madhabahu. Ushanyamazisha zile mapepo ambazo zilisimamisha ndoa kwenu. Haleluya.
Amen.
Lakini nani ako na hiyo maarifa na hiyo akili? Hakuna. Wewe shuleni ulikuwa unashika tu mkia mkia. Na bado unataka mtoto wako ameanza kusoma shule pia umeanza kuona tabia yako iko ndani yake. So kuja kwa madhabahu, ambia Mungu, mimi yale ambayo nilipitia sitaki mtoto wangu apitie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akikuja kumuuliza umekuwa namba gani, anakuambia mimi nimekuwa number 1 from the bottom. Hallelujah.
Amen.
So tell your neighbor the storm is over.
The storm is over.
The Bible says That then he arose and rebuked the wind and said to the sea, "Peace, be still." And the wind ceased, and there was a great calm. I'm preaching in English because the people of Shianda are educated, they are learned.
Yes.
Unajua kitu ambayo inafanya napenda hawa watu wa sehemu hizo, wameenda shule, at least wanasikiza Kizungu, wanajua kuongea Kizungu, si ndio? So we're going to be preaching in English. Beloved, I want you to understand that storms are not a sign that God has left you. Hallelujah.
Amen.
Storms are not proof that your faith has failed.